الحمد لله الذي يخلق ما يشاء ويختار، خلق الخلق فصورهم وعدلهم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحثكم على تمسك بأوامر الله سبحانه وتعالى واجتناب نواهيه. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Maashara almuslimin, baada ya kuregesha shukurani zetu za dhati kwa Alhaqu subhanahu wa ta'ala, vile vile kumsalia na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maashara almuslimin, ama unwani ya khutba yetu ya leo, insha Allahu taala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie na kuweza kuyafanyia kazi haya tunayoyazungumza. Khutba yenyewe inasema baadhi ya makosa yaliyoenea katika mujtama ambayo ni makosa makubwa mbele ya Allah, lakini kwa kuenea makosa kama yale yakachukuliwa si lolote si chochote. Na haya ndiyo matatizo makubwa katika umma wa kileo, kuchukulia madhambi maasiya si chochote si lolote. Hawaoni uzito wa yale maasi ambayo kwamba wanayoyafanya kwa sababu ya dhufu imani, kwa sababu ya imani kudhoofika. Ni mengi maashara almuslimin, lakini tutayaeleza yale ambayo yanayoenea sana na yanaendelea kuenea kwa sana, ili iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia kuweza kupungua kwa kiasi fulani kwa haya makosa ambayo kwamba yanayoenea. Maashara almuslimin, baadhi ya makosa yanayoenea katika mujtama ambayo ni katika akbarul kabairi, katika madhambi makubwa, na watu wanayachukulia kwamba si chochote si lolote, ni uququl walidain. Uququl walidain, kuwafanyia uovu wazazi wawili. Maashara almuslimin, sikiliza hii ni aya itaweza kukufahamisha na kukuonesha ni namna gani wazazi wana thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, waqadha rabbuka, na amehukumu Mola wako, alla ta'budu, kuwa msiabudu, illa iyyahu, isipokuwa nani? Isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Allah amepitisha kwamba hakuna anayefaa anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Illa iyyahu, isipokuwa yeye peke yake. Kisha katika aya hiyo hiyo haijamalizika, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Yani baada kuwa unamwabudu Allah tabaraka wa taala inavyopaswa, kisha wa bil walidaini ihsana, uwafanyie wema wazazi wako wawili. Na haijalishi wazazi hawa wako katika maasi, hawajalishi wazazi hawa ni Waislamu, haijalishi wazazi hawa wako katika toa, maadamu wanayokuamrisha wewe si katika maasi, wao wawe katika hali watakayokuwa nayo, Lakini bado umeamrishwa kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Ni watoto wangapi leo? Ni vijana wangapi? Ni wasichana wangapi leo ambao kwamba wanawakosea heshima wazazi wao bila ya kujali? Wacha kuwatukana, wacha kuwavunjia heshima, bal Allah tabaraka wa taala anatuonesha kadri heshima ya mzazi, anatuambia wala takul lahuma uffin, wala usiwahi thubutu kuinua ulimi wako kumwambia mzazi wako yoyote kati yao wawili, kumwambia uff. Na lau ulama wanasema lau ungelikuwa kuna neno zaidi ya uff, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia angelilitaja. Yani wacha kumwambia bwana, wewe mzazi bwana, mimi umenichosha, nimechoka na mambo yako bwana. Wewe wacha haya ni maneno marefu sana, bali kumwambia uff, neno hilo tu uff, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuambia wazazi wako wawili. Maashara almuslimin, leo wengi wanateseka katika huno ulimwengu kwa sababu ya kukosa radhi za wazazi wawili. Leo wengi wanaenda mbio na hawafanikiwi kwa sababu hawana radhi za wazazi wawili. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ridhallahi, ridhallahi, radhi za Mwenyezi Mungu. Allah ili akuridhie, akufungulie mambo yako, akusahilishie mambo yako. Fi ridhal walidaini, ziko katika radhi za wazazi wawili. Ina maana wazazi wako wawili wakiwa radhi na wewe, basi Allah tabaraka wa taala yuko radhi na nani? Na wewe. Wazazi wawili wakiwa na kinyongo na wewe, basi 100% wewe hauwezi kufaulu. Khasira dunya wal akhirah, utapata hasara hapa duniani na kesho akhira. Tunasoma, tunasikia kisa cha bwana mkubwa Juraij, ambaye kwamba alikuwa katika ubad min Bani Israil, ilikuwa ni abid miongoni mwa wafanya ibada katika Bani Israil. Bali Mtume akieleza katika watu watatu ambao kwamba waliozungumza wakiwa ni vijana, yani ni fil mahdi, wakati bado hawajafaa kuzungumza wakazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja yule shahidi wa Juraij. Juraij ilikuwa ni moja katika ubad, ni moja katika wafanya ibada sana, lakini wakati alipokuwa yusali swala ya sunna, mzazi wake akaja akamuita kwa siku ya kwanza, akasema ya Rabbi, salati au ummi, je, niendelee na swala yangu ama nimsikilize mamangu? Akaendelea na swala yake siku ya pili na siku ya tatu, na iko katika ibada hapo kwamba ni ibada ya sunna, kama tunavyojua ulama wanavyotufahamisha kwamba mzazi wako, babako au mama yako, au wakati wa Mtume alipokuwa hai wakikuita ukiwa ndani ya swala ya sunna, unavunja ile swala unawasikiliza. Huyu bwana alipoendelea na swala yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha katika ulimi wa mama yake kwa hasira, akamwambia na wewe hautakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuaibisha kupitia wanawake. Naam. Nini kilichompata baada yake? Kwa hivyo maashara almuslimin, juu ya ibada zake alizokuwa akizifanya, juu ya uchamungu wake aliokuwa nao, lakini alipoteleza kumuudhi mamake kidogo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akampitishia katika mtihani ule ambao kwamba aliompitishia. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mama. Someni kisa cha Uwais al-Qarni ambapo kwamba alikuwa ni mmoja, ni bar liwalidayhi, ilikuwa ni mmoja katika watu wanaofanyia wema wazazi wake. Huyu ni bwana alikuwa yuko ndani ya nchi ya Yaman wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa amebakia na mama yake peke yake. Mamake ni mtu mzima, hana mtu wa kumhudumia. Akamwambia mama, natamani mimi niende Madina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, nipate kumshuhudia kwa macho yangu. Yamuomba mamake ruhusa ili aweze kuenda kumwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamake anamwambia hapana mwanangu, siko radhi, usiende, bakia hapa hapa. Mama ni Rasulullah, lakini naenda kumuona tu. Ambie mwanangu, ukienda siku utakapoenda nitateseka, nani atakayeniangalia? Anamwambia sam'an wa ta'a, sawa mama, nimekusikiliza, sitakwenda. Nini alichokipata huyu bwana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya nchi ya Madina au ndani ya mji wa Madina, anawaambia masahaba akiwemo Sayyidina Ali, akiwemo Sayyidina Umar, akawaambia kwamba siku nitakapokufa Siku zitakapoenda na miaka itakapokwenda, kuna bwana atakayekuja kutoka sehemu za Yaman ambaye kwamba anaitwa Uwais. Atakapokuja, jambo la kwanza mtoleeni salamu, mwambie kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakusalimia. Hapo ashakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, mwambieni ya kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema utuombee dua. Ni nani hao ambaye kwamba wanaoambiwa wachukue dua kwa mtu ambaye kwamba hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii daraja ameipata kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya kumtii mzazi wake. Kwa hivyo maashara almuslimin, na wallahi wengi waliosonga na waliopanda na walioenda wameenda kwa sababu ya radhi za wazazi wao, na wengi ambao kwamba walioanguka na wakafeli wamefeli kwa sababu ya radhi za wazazi wao, tena hasatan mama. Tuwachungeni sana wazazi, maashara almuslimin. Hawa ndio pepo yetu wazazi, na hawa ndio moto wetu. Kwa hivyo angalia yule sahaba alipokuwa katika sakaratul maut, yuko katika gharghara, yuwatolewa roho, yuko katika maradhi ambayo kwamba hatopona tena. Wenzake anamwambia qulu la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Anasema nini? Anasema ana lastu min ahli la ilaha illa Allah, mimi si katika watu wa la ilaha illa Allah. Masahaba wakashangaa, inakuwaje? Hatujawahi kusikia mtume kwamba ni mnafiki wewe, hatujawahi kuona vitendo vyako vya ajabu ajabu, wewe ni mtu ambaye kwamba uko katika siratal mustaqim, inakuwaje leo ushindwe kusema la ilaha illa Allah? Wanakwenda mbio kwa Rasulullah, anasema ya Rasulullah adrik akhana, ya Rasulullah mpatilize ndugu yetu yomalizika katika hali mbaya. Akifa katika hali kama hii atakuwa ni mukhalladun fi nar, atakaa motoni milele na milele. Mtume sallallahu alayhi anakuja mbio, ni nini mbaya? Naambia Rasulullah, huyo anaambia sema la ilaha illallah, anasema si katika watu wa la ilaha illallah. Mtume anauliza ahayun walidayhi, je, wazazi wake wawili wako hai? Anaambia ndio Rasulullah, lakini babake alifariki, mamake yuko hai. Anasema nitieni mama yake. Akaitwa mamake. Jambo la kwanza Mtume anamwambia msamehe mtoto wako. Anasema siwezi msamehe. Anasema msamehe, anasema siwezi. Mtume sallam kiubinadamu na kutaka kumuonesha vitisho kidogo yule mama, akawaambia maswahaba, kusanyeni kuni tumchomeni hapa hapa mama yake akiona, kabla hajakwenda kuchoma mbele ya Allah tabaraka taala. Mama ni mama, akarudi nyuma akamsamehe, na pale ule bwana akaweza kutamka shahada. Kwa hivyo maashara almuslimin, hawa ikiwa katika qurunul mufaddala, watu waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanakwenda kumalizika katika hali mbaya watakapokosa radhi za wazazi wawili. Je, mimi na wewe? Kwa hivyo maashara almuslimin, katika baadhi ya madhambi na makosa yaliyoenea katika mujtamaa wetu ni watu kuwaudhi na kuwafanyia ubaya na kutowauliza na kutowaangalia wazazi wawili wakati imefika wakati ambapo kwamba yeye kama mtoto afaa awaangalie. Watu wakishafika mijini kama hivi washafanikiwa, wanaona wale wazazi ni washamba, wanaona wale wazazi ni wajinga, lakini hajui kwamba kule kufaulu kwake ni kwa sababu ya radhi ya watoto ya mzazi yule. Angalia kijana, mama mmoja anaeleza kisa chake, anasema nilifiliwa na bwanangu nikabakia na mtoto wangu mmoja tu peke yake. Angalia radhi ya mzazi, angalia dua ya mzazi pale ilipo. Katika wale watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwamba dua zao haziregeshwi, mmoja wao ni mzazi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema mtu aliyefunga atakapofanya dua, dua yake ni mustajab, msafiri dua yake ni mustajab, na mzazi dua yake ni mustajab. Angalia huruma ya mzazi, angalia masikitiko la mzazi. Mama anaeleza kisa chake, anasema nilikuwa na kijana wangu na bwanangu amefariki, sikuwa na kijana mwingine yote, kijana tena wa kiume ambaye kwamba alikuwa nikimtegemea nikijua atachukua majukumu yale ya baba yake, lakini kwa bahati mbaya kijana kama huyo akawa ni mlevi. Masaa 24 yeye anaishi maklabu, masaa 24 yeye yuko full katika steam zake. Wakati mmoja kijana amerudi nyumbani akiwa amelewa wakati wa asubuhi, mama anamshika kijana wake anamwambia, mwanangu, wewe ni mtu wa aina gani? Mbona unakaa kama hayawani? Unaona katika nyumba ni mimi na wewe tu, hujui nimelalaje, hujui nimeshindaje, hujui nimekula nini, na wewe ndio kama kijana kiume usimame kama. Akaambia achana na mimi wewe mama. Akachukua tena nguo akamrushia, akamwambia nenda kazifue hizi, naona una kazi ya kufanya. Kisha kijana akaingia ndani akalala. Mama akalia sana kwa uchungu sana, akiangalia ni mateso gani haya nimeyapata. Sikiliza alichokisema mama, ite la mama, huruma ya mama alionayo, huruma ya mzazi. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi muongoze. Baba akiwa na hasira huku yualia, ameambiwa maneno mabaya, Akasema Allahumma hdihi, e Mola muongoze. Alisema hivyo tu, wala hakuendelea kitu kingine. Akachukua zile nguo akazifua. Mama ni mama, huruma yake ni tofauti kabisa. Wallahi mama hata hajamaliza kufua, hajaondoka pale hapo kwamba anapofua, dua ikawa ni mustajabu, ewe Mola muongoze. Kijana akaamka usingizini huku yualia, na akija akishika miguu ya mamake akimwomba radhi. Mamake anashtuka, kuanzia lini kijana wangu kaiwalia na kuniomba msamaha? Asema wallahi mama, nimepitikiwa na mambo makubwa sana nikiwa usingizini. Bismillah, ni nini? Asema nimeota kwamba wewe umekufa, watu wamekuweka kwa janaeza, wameenda na wewe msikitini, wanaelekea kukuzika, na watu wananiziwilia mimi kwenda kuzika, wanasema wewe ndiyo sababu ya huyu mama kufa, kwa hivyo hauwezi kwenda kumzika. Na waambia watu, jamaa, hana mtoto mwingine isipokuwa ni mimi peke yake. Anasema na wewe haukujua kwamba hauna mama mwingine isipokuwa ni huyu peke yake, hauwezi kwenda kumzika. Wallahi, kwa sababu ya ndoto kama hiyo nimeamka, nimeshtuka. Kwa hivyo kuanzia leo mama nakuahidi, na kuanzia leo utaniona katika sirata almustaqim. Kwa hivyo maashara almuslimin, dua ya mzazi, radhi za mzazi ndiyo mafanikio yetu. Kinyume chake, mama anaeleza, mama mwingine anasema alikuwa na kijana wangu ambaye kwamba alikuwa hasikii sana, akiingia ndani ya nyumba kuvunja vunja vitu, yani kama kawaida tu, hata haoni chochote, haoni ubaya wala haoni vibaya. Bas siku moja kwa hasira alishika kitu akakivunja, kitu nilikuwa ninachokipenda. Alipokuwa yuwatoka akamwambia mzazi, mzazi akamwambia mtoto wake, kama naye Mungu atakupa la kukupa. Wallahi mama anaeleza hata mtoto hajavuka barabara upande wa pili, katokea gari kamgonga, haikumuua, miguu ikaparalyze, ikawa sasa ni mtu wa kufanya nini? Wa kukaa kitandani maisha yake yote. Sasa mama anasema wallahi ni afadhali alivyokuwa akitoka nje, akija akifanya vurugu yake kisha akifanya nini? Akitoka sasa yuko ndani ya nyumba masaa 24. Waweza kumpelekea chai, kumletea chakula, kashika kile sana, akakipiga na ukuta na akakivunja. Kwa hivyo maashara muslimin, huu ndio mzazi. Mzazi ana thamani kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini leo tunaona kama vitambara vya mkono. Leo tunaonekana kwamba ni dustbin zile za kutupia taka, ni watu ambao kwamba hawana maana yote. Wallahi hauwezi kufanikiwa bila ya mzazi, hauwezi kufanikiwa bila radhi ya mzazi. Tukaeni katika toa ya wazazi ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu. Hii ni katika mambo ambayo kwamba au ni katika maasi ambayo kwamba yameenea sana katika mujtamaa wetu. Na miongoni mwa maasi ambayo kwamba yameenea katika mujtamaa wetu ni azina. Allah tabaraka wa taala anatuambia wala taqrabu zina, msikurubie, si wala tafalu, si kwamba msifanye, wala taqrabu zina, zile asbabu zote ambazo kwamba zinazosababisha zitakupelekea katika zina, Allah tabaraka wa taala zote ameziharamisha. Lakini katika masikitiko makubwa na katika mitihani mikubwa tulionayo katika mujtamaa wetu leo ni kuenea kwa huu uchafu wa zina. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema idha dhahara zina wariba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah. Popote mji wowote, mtaa wowote, kijiji chochote, nchi yoyote itakapoenea zina, ilikawa ni jambo ambalo kwamba ni kama la kawaida, na riba ikaenea katika miji kama ile, faqad ahallu bi anfusihim, hakika wamejihalalishia wao wenyewe adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Bal katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika miji ambayo kwamba ndani yake kuna riba na kuna zina, Allah tabaraka wa taala ataharamisha ndani yake qataratan matar, tone la mvua, na lau mvua itanyesha itakuwa ni mvua ambayo kwamba haina baraka, kama vile tunavyoona. Kwa hivyo maashara almuslimin, na katika majanga makubwa sana na katika mitihani mikubwa katika mujtamaa wetu leo ni kuenea zina. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza masahaba zake katika ndoto aliyota, asema wakati nilipokuwa nimelala, wakanijia mimi watu wawili, wakanichukua wakanipeleka mpaka katika sehemu ambapo kwamba kuna tanur. Tanuri ni kama vile kisima ambapo kwamba mara nyingi huwa inatumika sehemu zingine za kutengenezea mikate. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikifika hapo nikawa nasikia sauti mzito ambayo kwamba inayotisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikakurubia, anasema na kila nikikurubia nakuta kuna moto unaotoka chini, na ule moto ukija ukipanda juu unapanda kwa vishindo na unapanda na sauti ambayo kwamba ni mzito sana. Nikashtuka, ni nini? Ni hali gani?
Asema nikasongea nikasongea kwa ujasiri mpaka nikafika katika ile tanur, nikaangalia pale ndani. Nikiangalia pale ndani nikakuta kuna wanaume na wanawake ambao kwamba wako uchi. Nikauliza wale watu wawili, ni kina nani ambao kwamba wako hapa ndani? Akasema hawa ni wazinifu katika ummati wako. Hii ndio adhabu yao itakayokuwa siku ya nini? Siku ya Kiyama. Allah atawatia katika shimo la ndani ya moto wa Jahannam, kisha Allah atawaambia sasa zinini kama mlivyokuwa mkizini katika dunia. Kwa hivyo maashara almuslimin, tujiangalie hali zetu vile tulivyo, tuangalie miili yetu vile tulivyo. Ukigongeka na kitu kidogo tu, sawa, haulali usiku mzima, kidole tu kidogo tu kikuuma, leo uende ukatio ndani ya moto wa Jahannam. Tena si katika moto wa kawaida, utio ndani ya kisima cha ambacho kwamba kiko ndani ya moto wa Jahannam. Kisima chenyewe ni cha moto, kisha kiko ndani ya moto wa Jahannam, uende ukawekwe ndani kwa sababu ya jarima tuzina. Niangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaenda safari ya Isra na Mi'raj, alivyowakuta wale watu ambao wana viungu viwili, kimoja chenye nyama safi mzuri na kingine chenye nyama ambayo kwamba imeanza kutoa harufu, kisha wanawaacha zile nyama ambazo kwamba ni mzuri, wanakula zile nyama ambazo kwamba ni mbaya zilitoa harufu. Mtume anamuuliza Jibril, ni kina nani hao? Anasema hao ni mfano katika umati wako, wapumbavu fulani ambao kwamba wanawake wao za halali ama wenye waume wao wa halali, lakini hawatosheki na wanakwenda wanawaacha kitanda, wanaacha kitanda chake cha halali, anamwacha mume wake wa halali, anamwacha mke wake wa halali, anaacha kitanda chake cha halali, anakwenda kutafuta mwanamke wa kuzini na yeye. Maashara almuslimin, wallahi ni mitihani mikubwa sana. Leo watu kuzaa wakiwa wako ndani ya ndoa ni jambo la kawaida sana. Yaani kuzaa mtoto wa zina ndani ya ndoa, wacha kwamba yuko nje ya ndoa, wallahi yuko ndani ya ndoa, lakini leo yani imekuwa ni kama ni fashion. Ni ajabu sana kupata mwanamke kwamba ana mume mmoja yule wa halali amebakia na yeye, na kumpata mwanamume ambaye kwamba ana mke yule mmoja wa halali ni ngumu sana, ni ngumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikitika, anamwambia inakuwaje lakini watu kama hao? Anasema hivi ndivyo walivyo, wanawacha waume zao vitandani vao wa halali kwa sababu ya mapato ya na mitihani mikubwa ambayo kwamba iko katika ulimwengu huu tuko nao. Kwa hivyo maashara muslimin, miongoni mwa madhambi ambayo kwamba yameenea katika miji yetu, katika mitaa yetu, ni watu kuendelea janga la kuzini. Na maashara muslimin, sisi kama wazazi wallahi tuna masuhulia makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala katika jambo kama hili. Tumefanya ndoa zimekuwa ni ghali na uzinifu umekuwa ni rahisi kabisa. Sisi mara nyingi tunasababisha, kijana anaweza kukufuata, baba, hapa umri niliofika, hali niliyofika, mimi nataka kuoa. Naambia waoa nini? Wewe nenda kasome bwana. Yaani haraka nini ya kuoa? Baba bwana, hali nilionayo afadhali mimi niolewe tu. Naambia hapana, nenda kasome. Ukolewa nini? Basi baada ya hapo itakachofanyika ni nini? Au kijana mathalan ameshakuwa na nafasi, ana uwezo alhamdulillah, kwamba baba bwana nataka kuoa mahali fulani. Hapana, hakuna kuoa haraka hivi, subiri mwanzo ujijenge. Wewe umejenga mwanzo kabla hujaoa, na labda mpaka sasa bado unakaa katika nyumba ya nini ya kukodisha, lakini unataka mtoto wako afanye nini? Lazima ajenge mwanzo ndio afanye nini, ndio aoe. Ni katika mitihani mikubwa ambayo kwamba tuko nayo katika mujtamaa wetu. Tujaribuni sana sisi kama wazazi kuwalelea watoto wetu katika maadili ambayo kwamba ni ya kisawasawa, ili kusudi hawa watoto wetu wapate kuona uzito. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini wakati anapozini na yeye ni Muislamu. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapozini Muislamu, Allah tabaraka taala anavua ule Uislamu wake akauhange katika chuma, katika msumari, kama vile mmoja wenu anavotoa nguo yake akaihange katika msumari. Angalia hatari, lau utakufa ukiwa juu ya tendo baya kama hili, utakufa katika hali ambayo kwamba ni mbaya zaidi. Maashara almuslimin, miongoni mwa madhambi makubwa au madhambi ambayo kwamba yalioenea katika mujtamaa wetu ni aklu amwal alyatama au aklu amwal almirathi dhulman, kula mali ya mirathi katika njia ambayo kwamba isiyostahiki. Haya ni katika majanga makubwa, na tushazungumza sana na tutazungumza sana na tutakumbushana sana, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba linaloenea kwa kasi, watu kudhulumiana na kurushana katika mirathi. Allah tabaraka taala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, wa ta'kuluna turatha aklan lamma, na munakula mali ya mirathi ulaji ambao kwamba ni wapupa, ulaji ambao kwamba sio wa haki. Kwa hivyo maashara muslimin, katika mitihani Mikubwa tulionayo na madhambi makubwa ambayo kwamba yako katika mujtamaa wetu ni watu kula mali ya mirathi na maashara muslimin. Na kuna kosa kubwa ambalo kwamba linalofanyika kwa wazazi au kwa wale wenye mali, kwa wale ambao kwamba watakao kuja kuwarithi baadaye, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la wasiyata liwarithin, hakuna wasia kwa yule mwenye kukurithi. Maashara almuslimin, ni baadhi ya la kosa kubwa linalofanyika kwa wale wenye kurithiwa, kuwahusia wale ambao kwamba ni wenye kuwarithi, kuambia mathalan, huu ni mtoto wako, sawa, kwamba mimi nikifa nyumba fulani na fulani hiyo ni yako, ambapo kwamba automatically wewe ukifa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashafanya nini? Ashamwekea fungu katika mirathi. Maashara muslimin, hili jambo ni haramu, haifai. Allahumma, isipokuwa labda wale warithi wote wenye kukurithi uwaeke na uwaeleze na waridhie kwamba ni sawa baba, kwamba huyu atachukua kitu fulani, wewe ukifa sisi tuko radhi, hapo itakuwa ni sawa. Lau watakuwa hawatoridhia, hautowashirikisha yale mali, wewe utakapokufa tu, siku utakapokufa tu, wale warithi wana haki wachukue yale mali kwa nguvu, na ukikataa, ukipelekwa katika mahakama ya kadhi, kadhi atachukua yale mali kwa nguvu, si kwa khiari yako wewe kama mrithi, kisha yale mali yatagawanywa kwa wale warithi wote. Kwa hivyo maashara muslimin, haya ni baadhi ya makosa ama ni katika kosa kubwa ambalo kwamba linalofanyika kwa wale wazazi kuwahusia wale watoto au wale watu ambao kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawekea fungu la kurithi. Ikiwa mtu hana fungu la kurithi, unaweza kumhusia kwamba bana, mimi nikifa chukueni pesa fulani mpatieni mtu fulani, chukueni kitu fulani mpatieni mtu fulani, hapo itaruhusiwa. Lakini wale ambao kwamba wanakurithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwamba hakuna nafasi ya kuwapatia, kuwafanya nini, ya kuwahusia ili wapate kukurithi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man akhadha shibran min al-ardi dhulman, yeyote atakayechukua shubiri moja, shubiri ni hivi moja ya ardhi kwa dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumdidimiza siku ya Kiyama. Au baadhi mufasirina wa hadithi wanasema kwamba Allah atakwenda kumbebesha ardhi saba juu ya mgongo wake kwa sababu ya shubiri moja tu. Leo watu wamechukua maeka mangapi ya watu kwa dhulma? Leo watu wamechukua maekari mangapi? Wamechukua nyumba ngapi ambazo kwamba kwa njia ambazo kwamba ni za dhulma kupitia nini? Kupitia mirathi. Kwa hivyo maashara muslimin, tujaribuni kuwaeleza na kuwafahamisha wale ambao kwamba wanaokalia na kuchukua ama waliochukua au wanaokaa katika majumba ambayo kwamba waliochukua katika njia ya dhulma, katika njia ya mirathi, kwamba siku ya Kiyama kuna adhabu kubwa sana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea watu kama hawa. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima. Na ni katika mitihani mikubwa leo watu wengi wanafungua vituo vya mayatima kwa sababu ya maslahi yao, si kwa sababu ya maslahi ya mayatima, kwa sababu watu wengi walillahi alhamd katika ulimwengu wameathirika sana na kuvutiwa sana na kuwasaidia mayatima. Kwa hivyo watu leo wanafungua ni kama opportunity, wanapatiliza na wao kuweza kuendeleza maisha yao na kuendeleza mambo yao kwa sababu ya kupitia migongo ya nani? Migongo ya mayatima. Maashara muslimin, jambo la mwisho kabisa tukimalizia katika madhambi yaliyoenea na yanaenea kwa kasi, hata baina yadil musallina, hata mtu anaswali swala tano nasoma Qur'ani, ni al-ishraku billahi, shirki. Leo mtu anakuja msikitini anaswali, lakini ana kimungu kidogo, ana Mungu mkubwa na ana Mungu mdogo. Yaani Mungu mkubwa mambo makubwa makubwa utapambana nayo, huyu Mungu mdogo mambo madogo madogo utapambana nayo. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man ata arrafan au sahiran fasalahu an shay'in, yeyote atakayemwendea mganga, atakayemwendea mpiga ramli na akamuuliza juu ya kitu kisha asimsadikishe, akamweleza akakataa yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala hatozikubali swala za yule ambaye kwamba alienda siku 40. Umeenda tu mara moja ukamuuliza, bwana, mbona nasikia huu ni mwili wangu yani kama hauko sawa, ni nini yani? Jamaa akakupigia akakuangalia, makubwa sana, mazito alikofikia, bismillah, ni nini bwana, wewe una kadha na kadha. Jamaa akasikiza na utapeli. Oh, sawa basi, sawa nimekusikiza.
Wacha nijipange kisha nitarudi. Nasema mjinga tu, ukakataa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema madamu ulienda, si ndio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali swala zako siku ngapi? 40. Hana yule ambaye kwamba anafanya kazi ile, ana watu wangapi ambao kwamba wanaokuja? Huyu ni alienda na yule anayefanya kazi kama ile. Haya, kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au sahiran au kahinan fasaalahu fasaddaqahu fakad kafara bima nuzila ala Muhammad, waliyadhu billah. Atakaenda kwa mganga, kwa kuhani, kwa mchawi, akamueleza kuhusu jambo fulani, mbona mimi naona biashara zangu haziendi, mbona naona pale nyumbani kuna vurugu. Jamaa anamwangalilia, anampigia, anamwambia ah, pale jirani yenu si kuna jamaa fulani mrefu hivi mweusi mweusi, si ndio? Ana macho kidogo makubwa makubwa hivi, na kwake kuna mti hivi, sasa tena nilijua tu ni yeye. Jamaa naona nishampata, nilijua tu mimi atanitambua mimi. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fasaddaqahu, akamsadikisha yale ambayo kwamba atakayemwambia, fakad kafara bima nuzila ala Muhammad, huyo ashakuwa kafiri, waliyadhu billah min dhalika. Kisha waje kujipiga, sisi kule tunasema wajipiga na mabuswate tu, waje swali wainuka. Wallahi ni exercise, hauna lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hautotubia na hautoliacha hilo jambo. Ni mamama zetu wangapi miguu yao haikauki maji kwenda kwa waganga? Ni wafanyabiashara wangapi leo miguu yao haikauki? Ni watu wangapi ambao kwamba wanaotafuta vyeo na mamlaka kwa watu miguu yao haikauki kwenda kwa waganga? Kwa hivyo maashara almuslimin, hili tutasema ni kama ni janga la kitaifa. Mtu anakuja kusali, subhanallah, utakuta mtu shekhe adhana ya kwanza yuko msikitini, yuko safu ya kwanza, lakini ukisikia mambo yake huku nje kando unaweza kushangaa, kweli mtu ana akili huyu? Waswali na mambo haya bado yafanya, huyu yatoa sadaka na mambo haya bado yafanya. Kwa hivyo maashara almuslimin, tujaribuni kila mmoja, kama vile ulama wanasema kwamba ni kujaribu kuiokoa au kuwaokoa wale ambao kwamba unaweza kuwaokoa, au kujaribu kuwasaidia wale ambao kwamba unaweza kuwasaidia, wale ambao kwamba unaona kwa karibu na wewe na wana mitihani kama hii na wanaona mambo kama haya, waeleze kwa umakini, kwa ufasaha, kaa na wao chini vizuri, waeleze ndugu yangu hili unalolifanya. Na la kusikitisha maashara almuslimin, la kusikitisha kubwa ni kwamba utakuta mtu ni masikini yochoma viazi, kisha anahirizi hapo chini ya kuvutia customer, salala viazi karai, ati pia ameenda kwa mganga. Kwa vile zile pesa akizipata baada ya mwezi, baada ya mwaka, azipeleka tena kwa wapi? Kwa mganga. Kwa hivyo zaingia na huku na zatoka na huku, ni laana yojipatisha, kisha na mitihani juu ya mitihani. Au mtu kwa amekaa labda haolewi au hapate kazi, anaona fadhali aende kwa mganga apatiwe cha kupatiwa ili apate kwa mtu avaa pete, kwamba ati pete ya bahati. Bahati jina la mtu, pete ya bahati. Subhanallah, bahati atoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna pete inaleta bahati. Hata moja ni jana nikisikiza moja katika wanavyoni akieleza kuhusu masala ya nujumu, hizi nyota, asema katika mitihani mikubwa tulionayo sisi Waswahili ni kwamba tumezichukua hizi nyota tukazipatia kazi ambazo kwamba nyota zenyewe hazijui kama zina kazi hizo. Sasa tusikia wewe nyota yako, hebu angalia, wewe nyota yako ni fulani. Ah, subhanallah, nyota ziko mbinguni, hakuna hata anayezijua ziko mahali gani, zatoka wapi, ni yeye Allah tabaraka wa taala. Imekuwa tayari wewe, yani waliyadhu billahi min dhalika. Ni mengi maashara muslimini ya kuzungumzwa katika madhambi ambayo kwamba yalioenea katika mujtama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika haya ambayo kwamba tuliyozungumza na mengineo ambayo kwamba hatukuyazungumza lakini tunayojua. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.